Mimi naitwa Hamisi Abdalla Hamisi, ni mkazi wa kata Azimio. Ni makazi yangu mtaa wa Mji Mpya. Namzungumzia Julius Kambarage Nyerere kama kiongozi bora na mtiifu na mpambanaji. Ni kiongozi ambaye alikuwa haangalii yeye binafsi. Hata leo hii ukiangalia familia yake jinsi inavyoishi, ni familia ambayo ni ya kawaida, tofauti na marais wengine wa Kiafrika watoto wao namna walivyo. Lakini pia alipambania nchi za Afrika zingine, sio yeye tu peke yake jinsi alivyopata uhuru. Tuliona viongozi wa Msumbiji, nchi za mbalimbali walikopo makazi yao yako ndani ya nchi ya Tanzania, na aliwapa nguvu namna yake ili na wao wapate uhuru wao, na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa kazi yake Julius Kambarage Nyerere. Lakini si hivyo tu, kuna mambo mengi ambayo ameyafanya ndani ya nchi hii, na leo hii tunamkumbuka kwa maana ya kwamba alituongoza na aliweka misingi mizuri ndani ya nchi hii. Mpaka leo hii tuna amani, utulivu, unyenyekevu ndani ya nchi hii, namna ya mifumo aliyoiweka ndani ya serikali. Lakini hakuwa na tamaa ya kujipandikizia mali na madaraka. Alikaa miaka yake 23 ndani ya uongozi wake, akamaliza akatoka. Lakini nchi zingine zilizokuwa pembezoni za Afrika kama kina Mobutu Sese Seko walikuwa na mali mabilionea ya kifedha, lakini yeye Nyerere hakuwa na tamaa ya namna hiyo. Lakini nchi hii ina mali kubwa, aliwastopisha hata wazungu wasichimbe mali zetu zilizokuwepo ndani ya nchi, kwa sababu kwanza bado hatujapata elimu na uwezo mkubwa, lakini yani maana yake alitusimamia vizuri. Sasa leo hii ndugu yetu Bwana Magufuli amekuja na yeye kutusimamia. Tunaona kama vile Nyerere ndio yupo hai, ametusimamia. Ubadhirifu unafanyika, anauzuia Magufuli, madini yetu anazuia. Kuna mambo mengi ya kihatua ambayo ameyafanya Bwana Magufuli. Leo hii nchi yetu tunaiona namna inavyojengeka, lakini tunaona kama Nyerere leo hii yuko hai ama amejitokeza. Na kweli yule ni baba wa taifa, pamoja watu wengine wanasema wana ujekeli ujekeli na mambo yao, lakini yule ni baba wa taifa. Nasema amefanya mengi, tunamshukuru na tunataka tumuenzi yale ambayo yeye aliyasimamia tangu huko nyuma alivyokuwa anagombania uhuru. Kwa hiyo mimi yangu hayo, namna ninavyomfahamu Julius Kambarage Nyerere ni kiongozi shupavu, kiongozi mkubwa, kiongozi ambaye mwenye uwezo mkubwa wa kufikiria. Kwa hiyo mimi yangu hayo, namna ninavyomfahamu Julius Kambarage Nyerere.
Mimi naitwa Abdalla Juma Ngasinda, ni mkazi Saute. Naitwa Abdalla Juma Ngasinda, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, na kwa bahati nzuri Mwalimu wakati alipokuwa akitawala, kulingana na tarehe yangu ya kuzaliwa, mapema tu anaanza alinikuta nikiwa shuleni, lakini baada ya hapo nikawa tayari nimeshapata ufahamu wa kuwa mimi au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko chini ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu tayari nilikuwa nikisoma na baadaye kumuona kwenye majukumu. Mimi nilikuwa nakaa Rusende namba 5. Nilichokuwa napata maumivu makubwa pale wakati huu ambao nautambua sana, tulikuwa tukila sisi kwenye daftari la mjumbe Gongolo, ambaye wakati huo sasa ndo nilikuwa naona kweli sasa natawaliwa, na hatua hiyo ilikwenda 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 ilikwenda, na hii ilizaliwa na kwa sababu ya kufunga mkanda aliyotangaza mwenye Mwalimu. Alitoa taarifa baada ya machafuko mafupi kati yetu na majirani zetu, kuingia kwenye vita iliyodumu kwa muda mfupi na baadaye kurudi kwenye amani ya kawaida. Mwalimu akatangaza kuwa tuko kwenye mazingira magumu ambayo yatalazimika tufunge mkanda.
Na kwa bahati mbaya mpaka anamaliza uhai wake hakutoa tamko lingine la kuondoa huo mkanda. Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo nilikuwa nayo katika umri mdogo ambao nikiwa tayari na akili timamu ni hiyo. Lakini kwa upande mwingine Mwalimu anayo mazuri, mazuri alionayo mengi kama kiongozi ambaye amebobea mambo mengi kwenye maeneo madogo ambayo mimi nilikuwa nikiyaona. Kubwa zaidi ni kuweka amani ya nchi. Amani ya nchi kwa maana gani? Amani ya nchi kwa maana ya kule tulikokuwa tukisoma kwa wenzetu. Tanzania kama unavyojua ina makabila mengi. Kwa upande wetu huu hatakuwa na changamoto ya kukosekana amani, kwa sababu hata Mwalimu amefika huku baada ya kuona kuna amani, na ndio maana alikaribishwa vizuri akafanyiwa mengi. Kwa upande wa huko pembeni anakotokea yeye, mikoa ile ya pembeni kule mkoani kwake Mara, Arusha na kadhalika, bado hiyo changamoto imeendelea kuwepo. Kwa hiyo yeye alipokuwa na inadi ya amani ni kule ambako tayari alikuwa tu kama anairutubisha, kuiongezea mbolea, hasa hasa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya Pwani kwa ujumla, kwa sababu kwa utamaduni watu wa Pwani hawakuwa na madhara ya wao kwa wao. Hata hii ya juzi pia ilikuwa inatupa mshtuko kidogo, kwa sababu nchi kama nchi inakuwa na rekodi mbalimbali. Ilipotokea hapa wilaya ya Mkuranga, Rufiji na Kibiti, hali ile ilikuwa inawarudisha nyuma Watanzania kuulizana huku kuna nini, kwa sababu sio sehemu ya utamaduni wao. Unaona bwana, hata wanapoingia watu wa ng'ombe wao ndio wanatamba, pamoja na uharibifu mkubwa wanaofanya, lakini bado haionekani kuna madhara au kuna majibu yanatokea ya kiuadui. Lakini kingine kwenye eneo hilo la amani alilotamba nalo Mwalimu na limeendelea ni zuri, kwa sababu sehemu ya urithi. Unaona bwana, kama ni sehemu ya urithi wa kila siku, tayari Mwalimu aliendelea kulienadi kwa sababu linaleta ustawi wa jamii, linawapa watu utulivu na kufanya shughuli zao za uzalishaji na kadhalika. Mahali ambapo panakosekana amani, hakuna shule, hakuna amani, hakuna uzalishaji, kwa sababu tayari kuna tishio. Sasa Mwalimu tayari ameendelea kuwa makini wakati wote katika kutuhakikishia amani ya nchi, sio tu kwa kuitangaza, lakini hata vyombo vya ulinzi na usalama tayari akivipa kauli mbiu hiyo kuishi nayo katika maisha yetu ya kila siku. Na hiyo tumeendelea kuwa nalo na ni zuri, na sisi tumeendelea kuwa na ustawi bila ya kujali makabila tulionayo, dini zetu, bado tumeendelea kukumbushana kama urithi ambao wa Mwalimu Nyerere ambao ndio muasisi wa taifa letu.
Mimi naitwa Hamisi Ali Maege, mkazi mzaliwa wa Mchukwi kijijini, wilaya ya Rufiji, mkoa wa Pwani, Tanzania. Nasema kufuatana na uongozi wa Rais Nyerere, kwa hayo niliyoyasikia, niliyoyaona, nasema katika mazuri ni yale yaliyotupelekea katika afya na elimu. Elimu bure, afya bure. Mazuri ndio hayo, nimemaliza.
Majina yako unaitwa nani?
Mungasio, Oloiborkeju, Melisandi, Molel. Yaani kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, mimi ninachosema Nyerere aliunganisha Watanzania kuwa wamoja na kuwa kitu kimoja kwa lugha moja, makabila yote bila kujali kabila fulani, kabila fulani, rangi fulani, rangi fulani. Zaidi ya makabila 120. Ni kwamba kila Mtanzania ajifunze alichokuwa anafanya na jinsi aliwaunganisha Watanzania bila kujali kabila, rangi, dini, jinsia. Alichokuwa anafanya Nyerere, natoka tukifanya hivyo na tukifuate. Na pia kila Mtanzania awe mtu wa kwanza kuona kwamba Tanzania, mimi ni Mtanzania na mimi Tanzania ni yangu na Tanzania kwanza. Mwisho kabisa, kama nilivyokuwa nafanya Nyerere, Tanzania kwanza.
Okay.
Nani mimi?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!